Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na leo nitaungana na Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza akiwa nchini Ujerumani, lakini lengo kuu ikiwa ni kutaka kujua ni nini hasa maoni yake baada ya kukamilika kwa mikutano mikuu miwili ya vyama vya siasa hapa nchini, nikimaanisha mkutano wa kwanza uliofanyika jijini Dodoma, mkutano wa Chama cha Mapinduzi, lakini nikimaanisha pia mkutano uliofanyika huko jijini Dar es Salaam, mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jambo la kwanza hasa nilitaka kujua maoni yake kwa ujumla ni gani kuhusiana na mikutano hii. Baba Askofu, karibu.
Wapendwa wasikilizaji, mimi ni Askofu Benson Kalikawe Bagonza wa KKKT Diocese ya Karagwe iliyo mkoani Kagera. Mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu katika taifa letu la Tanzania, na katika wiki hizi mbili zinazomalizika, vyama vikuu viwili vya siasa hapa nchini, chama tawala cha CCM na chama cha upinzani cha CHADEMA, wamekuwa na mikutano mikuu, CCM wakikutana Dodoma na CHADEMA wakikutana Dar es Salaam. CCM walikutana ili kuchagua makamu mwenyekiti wa chama na CHADEMA walikutana ili kukamilisha uchaguzi wao wa ndani kwa ngazi ya taifa. Napenda tu niendelee kusisitiza, wanasiasa ndio wanaotupangia maisha yetu. Wanapanga tule nini, tuvae nini, tuamke saa ngapi, tufanye kazi gani. Wanatawala, tutake tusitake, wanatawala maisha yetu na kuyapangilia vibaya au vizuri. Kwa hiyo kwa vyama hivi viwili vikubwa kufanya mikutano mikuu ya kuchaguana na kuteuana sio jambo dogo. Tunaalikwa sisi sote wa Tanzania na hasa sisi tusiokuwa na vyama ambao tumenyimwa haki ya kuchaguliwa kuwa viongozi, lakini tuna haki ya kuwachagua wao watuongoze. Imetupasa kila wakati hawa ndugu wanapokaa, sisi tupate nafasi ya kutafakari mambo wanayoyafanya. Ni kwa sababu hiyo, nikiwa safarini nchini Ujerumani, nimeiruhusu idara ya habari ya dayosisi yetu ya Karagwe iwaletee hewani maoni yangu ambayo nimeyatoa, kwanza kuhusiana na mkutano wa CCM kule Dodoma na pili kuhusiana na mkutano wa CHADEMA uliofanyika Dar es Salaam. Kwangu mimi, vyama hivi viwili kwa sasa, baadaye inaweza kubadilika, vimeshikilia mustakabali wa maendeleo, amani na mshikamano wa taifa letu. Kwa hiyo ninapoyasema haya, ninavisihi vyama vyote viwili vitambue wajibu na dhamana kubwa waliopewa ya kulitunza taifa letu tunalolipenda. Vyama hivi vinakuja na kupita, lakini taifa letu linaendelea kubaki. Basi Mungu awabariki nyinyi wasikilizaji, ili kwa njia ya tafakari hii na tafakari nyinginezo zinazokuja mtakazokutana nazo zitufanye kufikiri zaidi, tuache tofauti zetu na kulitazama taifa letu kuliko kuvitazama vyama.
Mfuatiliaji na mtazamaji, kama ambavyo umesikia, baada ya kujua ni nini hasa maoni yake, nikatamani kujua chaguzi hizi mbili zinatuma ujumbe gani kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika hapo Oktoba mwaka huu wa 2025. Na hiki ndicho alichokisema Baba Askofu.
Kama nilivyosema, vyama vyote viwili vimemaliza mikutano yake mikuu, lakini kuna mambo yamefanyika katika mikutano hiyo miwili. Chama tawala wamefanya uteuzi Wa wagombea urais kwa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamefanya uteuzi kwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wamefanya uteuzi wa mgombea mwenza. Wamemchagua makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanzania Bara, na ni vema wamejiwahi, wamewahi uwanjani, hawana shida, wanataka tuwajue, tuwe na muda wa kutosha kuwatathmini ikiwa wanatosha. Kuwahi uwanjani ni jambo jema, lakini tuombe Mungu kwamba mambo yabaki jinsi yalivyo, lisibadilike hata moja mpaka tufike uchaguzi mkuu. Yaani, siku moja katika maisha ya siasa ni ndefu sana. Unaweza kutamani mambo jinsi yalivyo sasa yabaki hivyo hivyo, yasibadilike. Asiugue mtu, asijiuzuru mtu, asibadili chama mtu, na kadhalika na kadhalika. Nawapongeza kwa ujasiri wa kutangulia uwanjani. Kile chama kingine cha Chadema, wao wametumia muda mrefu katika kampeni zao, wakawa kama wanandoa wanaogombana, wakavunja vyombo, wakavunja meza, wakachoma nyumba, wakafanya kila ghasia. Sasa wamemaliza uchaguzi, kwa aibu inabidi waitane waende sokoni kununua vikombe vilivyovunjika, kununua meza zilizovunjika, kununua bati ili wakaezeke nyumba yao, maana watanyeshewa. Na kazi hii sio ndogo mpaka wafike wakati wa kupata ni akina nani wawakilishe chama chao katika uchaguzi mkuu ujao. Ninachokiona kama mtazamaji na mchokonozi wa mambo haya, miezi 9 sio mirefu sana. Miezi 9 Watanzania wanatamani kupata viongozi kutoka vyama hivi viwili. Nikisema hivi naweza kuonekana na vionea vyama vingine. Havikuwa na mikutano, naongea vile ambavyo vilikuwa na mikutano. Basi vyama hivi viwili Watanzania wana matumaini makubwa kwamba vitawapatia viongozi watakaobadilisha hali ya mambo. Tutake tusitake, hali ya mambo si nzuri katika taifa letu. Ukienda juu wanakuambia tatizo liko chini, ukienda chini wanakuambia tatizo liko juu. Kila mtu analia, kila mtu ananung'unika, kila mtu analalamika. Tunahitaji kukaa kama taifa na kumaliza manunguniko haya. Hata kama hayawezi kuisha, basi angalau tupatane namna ya kuweza kuyamaliza. Mungu ibariki Tanzania.
Mara baada ya kujua na kusikia kutoka kwa Baba Askofu Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe, ninatamani sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye mitandao yake ya kijamii, na hapa nitakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Facebook. Tunaona mara baada ya uchaguzi uliofanyika huko Dodoma, Askofu Bagonza aliandika hivi: CCM pole na hongera, CDM jihadhari na mambo matatu. Anaanza kwa kusema CCM wamemaliza mkutano wao mkuu, hongera. Wamemchagua mtani wangu Steven Wasira kuwa makamu mwenyekiti, pole. Tangu sasa mzee Wasira hataruhusiwa kukosoa, atakosolewa. Kazi ya kukosoa aniachie mimi. Nawapongeza marais Samia, Mwinyi na Comrade Nchimbi. Nawapongeza Comrade Kinana na Mzee Mpango kwa kumaliza vizuri. CCM kuna kitu mnatuficha, muda utatuambia. Anaendelea kuandika, CDM mmeshavua nguo, msiogope kuoga. Jihadharini na mambo matatu.
Jambo la kwanza, rushwa. Wanaotuhumu wanaambiwa wathibitishe, wakithibitisha hapata tosha, bora ibaki hivi hivi, lakini kutothibitika si ushahidi kuwa haipo. Kupinga rushwa kulijenga CDM. Kutuhumiana kwa rushwa hakuwezi kuiacha CDM salama. Watanzania wanawaangalia usoni mkituhumu na kutuhumiwa. Midomo yenu inasema machache kuliko macho yenu. Jambo la pili anaandika, wizi wa kura. Mnatuhumiana kuibiana kura, mnatuhumiana kukodisha majeshi ya kuiba kura. Mlizoea kuwatuhumu CCM kwa dhambi hiyo. Mkikosa demokrasia ndani yenu, hamuwezi kuidai gulioni palipo na CCM. Jambo la tatu anasema ni usaliti. Mnatumia neno usaliti vibaya. Mnayoyafanyiana humo ndani ni kugeukana, si usaliti. Usaliti wenyewe ni ule wa ninyi kuwasaliti Watanzania waliokuwa na matumaini nanyi. Dhambi zote mlizokuwa mnawatuhumu CCM zimehamia kwenu. Adui yenu si CCM tena, ni njaa, tamaa, uchawa, upambe na usaliti kwa Watanzania. Watanzania wanataka upinzani imara ili kuisaidia CCM inayokufa na tai shingoni. CDM mnaisaliti CCM kwa kuinyima upinzani imara. Mmerogwa na nani? Wasira? Msimsingizie kachaguliwa jana. Mkiamua mnaweza kubadilika kabla ya tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na anamalizia kwa kusema kila la heri. Haya yalikuwa ni maoni yake mara tu baada ya uchaguzi huko Dodoma. Mtazamaji na mfuatiliaji, siku zikaenda, ikawa asubuhi, ikawa jioni, na sasa tukahamia jijini Dar es Salaam ambapo kulikuwa na mkutano mkuu pia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Mara tu baada ya uchaguzi na matokeo kutangazwa, kitu alichokisema Askofu Bagonza cha kwanza katika mtandao wake wa Facebook alisema, hongereni, nitarudi baadaye. Akaposti picha ya mbwa aliyevaa combat ya jeshi, lakini amevaa ili gwanda ambalo kwa pembeni kabisa limeandikwa K9 Police. Baadaye sana, baada ya masaa akarudi kama alivyoahidi. Na hapa ninaomba nikusomee ujumbe aliouandika baada ya kurudi. Anaanza kwa kusema Mbowe sio Mugabe na Tundu Lissu sio Trump. Naandika kupongeza, sina pole za kutoa. Nawapongeza mwenyekiti Tundu Lissu na makamu wake mtani wangu Heche. Hata mimi siamini kama mmeshinda, lakini sina pa kukata rufaa. Mwaka huu nina bahati sana, makamu wote wa vyama vikubwa ni watani wangu, Wasira na Heche. Kuna nini hapa? Najiteua kuwa mpatanishi siku mkigombana. Askofu Bagonza anaendelea kusema kuwa nampongeza Freeman Mbowe, ameshinda kuliko alivyoshindwa. Ametufundisha sote kukubali matokeo hutokana na mchakato uliojaa uhuru, uwazi na haki. Tuzo ya Mo Ibrahim inamhusu, lakini iwe na bahasha nzito, sio kupewa ubao tu. Anaendelea kuandika, nampongeza Mwakajoka na Mnyika kwa kusimamia vizuri uchaguzi usiku kucha. Hakuna kazi mbaya kama kusimamia uchaguzi. Muulizeni mzee Lubuva. Baada ya pongezi ni bwabwaje haya. Na hapa jambo la kwanza anasema Mbowe sio Mugabe kwa sababu Mugabe hakuwahi kushinda wala kushindwa uchaguzi. Daima aliamua apate kura ngapi. Jambo la pili, Mbowe sio Mugabe wala wale wote waliowahi kukaa madarakani muda mrefu. Nilikuwepo wakati wa Julius Kambarage Nyerere, kama angegombea mwaka 1985 angeshinda. Nilikuwepo mwishoni mwa Mzee Ruksa, Mkapa, Kikwete, JPM, kwenye mabano akasema atake astake, na hata sasa nipo na mama Chifu Hangaya. Wote hawa wangegombea baada ya vipindi vyao kwisha, bado wangeshinda. Mbowe ameshindwa na amekubali matokeo. Yeye ni zaidi ya bwawa darasa la siasa hapa nchini. Jambo la tatu anaandika, Mbowe si Mugabe. Jamani, si rahisi kumshinda aliye kitini. Mjinga mmoja wa chama kingine kaniandikia, Mwamba kaamua tu kumlegezea mropokaji, angeamua kubaki wangemfanya nini? Nami nikamjibu, waulize waliowahi kuamua kubaki, toka kujadiliwa na baraza la mawaziri hadi kutojadiliwa na baraza la madiwani. Huko si kuanguka, ni kuporomoka. Mbowe kathibitisha umwamba wake.
Askofu Bagonza anaendelea kuandika na jambo la nne anasema Tundu Lissu sio Trump. Wanafanana ukali wa maneno, si ujinga wa kisiasa. Wote walipigwa risasi zikawaongezea kura zao. Wapinzani wa Lissu ndani ya CDM wakapuuza risasi zake na kumwongezea huruma. Lissu ni hukumu isiyo na rufaa kwa watawala wanaotumia risasi badala ya hoja. Rudisheni risasi mfukoni, nendeni shule mjifunze hoja. Wamarekani walitumia risasi, sasa wanaongozwa na kichaa mstaarabu. Jambo la tano anasema Tundu Lissu sio Trump. Kwa Trump mihimili inajitegemea na ina nguvu. Hapa kwetu mihimili inamtegemea Lissu aisemee na kuisimanga. Mmemsahau Spika Makinda? Mwanangu Lissu, hebu tusaidie tuondoke hapo jamani. Natamani Tulia tulie mbele ya Makinda apate tuition ya kufanya kazi na Lissu. Jambo la sita anasema Tundu Lissu na Freeman wameelewana, wapambe wao wamenuniana. Tatizo lilikuwa moja, Tundu Lissu aliwamudu na kuwaendesha wapambe. Mwamba wapambe walimudu na kumwendesha. Wote wawili ni somo kwetu. Wapambe wanaweza kukuambia wakati gani kuingia uwanjani, kwenye mabano anasema Lissu, lakini hawawezi kukuambia wakati gani utoke uwanjani, kwenye mabano anasema Mwamba. Askofu Bagonza anaendelea kuandika na jambo la saba anataja, anasema Mbowe amefuta makosa yake yote ya miaka 21 kwa kubonyeza kitufe kimoja tu, kukubali matokeo. Lissu kachukua mkopo mkubwa wenye riba kubwa wakati kazungukwa na vibaka. Atamudu kurejesha mkopo huu? Neno kwa Mbowe, ukistaafu ustaafu. Neno kwa Lissu, mahaba ya kutongozea na kuolea ni tofauti na mahaba ya kuishi katika ndoa. Jambo la nane anasema wanachadema na Watanzania, msiyemtaka kaja, mliyemtaka kaja. Tuna taifa la kutunza na kustawisha. Mambo yetu hayako sawa. Walio madarakani wananungunika, walio nje wananungunika, wageni wananungunika, wawekezaji wananungunika. Tusifanye maridhiano ili hii hali iendelee. Turidhiane kuondoa hali hii. Watawala wa zamu, msipuuze watu kulala sakafuni Mlimani City. Kuna kitu ndani yao. Jambo la tisa anasema wako wenye mashaka na Lissu, nami nimo. Tulio na mashaka tuna bahati moja, hatuhitaji kumharibia Tundu Lissu, yeye ana uwezo mkubwa wa kujiharibia, tumwombee. Jambo la 10 katika orodha ya mambo aliyoyataja Askofu Bagonza anasema huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa CCM kumaliza mkutano wake na CDM kuhitimisha uchaguzi wa ndani, taifa linaweza kuwa tayari limempata rais, chama tawala na chama kikuu cha upinzani. Penye CCM waweza kuweka CDM na penye CDM waweza kuweka CCM bila kuathiri maana ya nisemacho. Anamalizia kwa kusema haki inaunganisha, dhuluma inaligawa taifa. Salamu nyingi kutoka barafu za milima ya Ufaransa na Ujerumani. Mfuatiliaji na mtazamaji, ninaweka nukta na kama ambavyo ameweka nukta Baba Askofu Bagonza wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tafadhali ni kuombe nisiwe na lolote la kuongeza. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante na kwa heri kwa sasa. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.